Kilimo kata Msitu wa Tembo ina eneo linalofaa kwa shughuli za kilimo linalokadiriwa katika hekta 5,000. Kwa sasa wakulima wanatumia takriban hekta 3,500 kulima mazao mbalimbali ya biashara na chakula. Hakuna mashamba darasa yaliyoratibiwa na serikali yanayopendekezwa katika robo hii fedha ya mwaka 2020 na 22 kwenye kata ya Msitu wa Tembo, kwa mujibu wa taarifa ya idara ya kilimo. Kata ya Msitu wa Tembo imefafanua kwa serikali kwa kushirikiana na shirika lisilo la serikali la Riconto na Agro Tanzania tumefanikiwa kuunda ushirika kamili inayoitwa AMCOS kwa wakulima wa kijiji cha Londoto na Msitu wa Tembo, na juhudi za kuhamasisha wakulima wengi zaidi kujiunga na ushirika huo zinaendelea ili kuwaletea tija wananchi wa kata ya Msitu wa Tembo, hivyo kuathiri wananchi katika nyanja za kiuchumi na kijamii na uchumi. Wito wetu halmashauri ya wilaya ya Simanjiro kwa kushirikiana na TARURA itenge fedha ya kutosha ili kujenga miundombinu imara kwa maslahi mapana ya wananchi wa Msitu wa Tembo na halmashauri ya Simanjiro. Mbili, ubovu wa barabara kutoka kata ya Msitu wa Tembo kwenda kata ya Ngorika na Msitu wa Tembo kwenda kata ya Kisimi. Katika ofisi za vijiji hakuna fungu la fedha lililotengwa kwa ajili ya ukarabati wa ofisi hizo. Hali hiyo ilifanya ofisi kuwa chakavu kwa muda mrefu. Uhaba wa watumishi katika baadhi ya taasisi kama vile zahanati ya kijiji cha Otorunyori na shule ya msingi kijiji hapo, na katika ngazi ya kata kuna idara hazina wataalam kama vile afisa maendeleo ya jamii, afisa afya. Changamoto nyingine, kukosekana kwa usafiri kwenye ofisi ya kata kunasababisha ofisi hiyo ifanye shughuli zake kwa ufanisi, kwani eneo la mraba kata ni kubwa sana. Choo ya mnadani ya Msitu wa Tembo ni kichakavu sana, hakina milango. Hali hiyo inaziweka hatarini afya kwa watu wanaotumia.